Bwana asifiwe.
Amina mama.
Nehemia 5:5-6 anasema, nami nikakasirika sana niliposikia kilio chao na mateso hayo, ndipo nikafanya shauri na nafsi yangu, nikagombana na wakuu na mashehe. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Nehemia aliposikia watu wanaonewa, watu wanateswa, watu wanalia, akasema, akafanya shauri na nafsi yake, akaenda kugombana na mashehe wakuu wa dini kwamba hapa mnafanya sio jamani, hiki sio. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na mimi leo niko hapa kama Nehemia, nimekasirika, nimekasirika.
Yesu. Leo leo. Jina la Yesu.
Hao wanaokutesa, hao wanaokuuliza, wanafanya haulali kuanzia mchana wa leo, washike moto, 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 kwa jina la Yesu.
Yes. Ndio. Hey. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Washike moto. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu aliye hai. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Leo ni siku ya furaha kubwa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Ni siku ya furaha kubwa.
Hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 19, Biblia inasema, lakini umwangalie mtumwa wako anayoyaomba na kusihi, ee Bwana Mungu wangu, usikie kilio na maombi ayaombayo mtumishi wako mbele zako, ili macho yako yafumbuke kwa nyumba hii mchana na usiku, mahali uliponena ndipo utakapoliweka jina lako, usikie maombi atakayoomba mtumwa wako. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Kilio chako kipeleke wapi? Mbele za Bwana. Lia mbele za Bwana, garagara mbele za Bwana, mwambie yote, usimfiche yote.
Hiyo. Yes.
Alafu ukitoka hapo anakufuta machozi yale ambayo ulikuwa huwezi, unawezeshwa.
Yes, mama. Amina.
Kuna nguvu inayomwezesha mwanadamu, si nguvu ya mwanadamu mwingine, ni nguvu ya kutoka juu.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mambo ambayo naweza mimi nikakuwezesha au mwingine akakuwezesha, lakini kuna mambo mimi siwezi kukuwezesha, wala mtu yote hawezi kukuwezesha.
Yes. Ndiyo.
Lakini mbingu, mbingu zina uwezo wa kuwezesha.
Yesu. Hey. Amina.
Ukimwamini Mungu mchana wa leo, pigie Yesu makofi yanayostahili.
Yesu. Amina. Yes, mama.
Ayubu 34:20 anasema, hata wakafanya kilio cha maskini kumfikiria, naye akasikia kilio cha hao wateswao. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Akafanya kilio cha maskini, maskini maana yake muhitaji, kumfikiria yeye Mungu. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Naye akasikia kilio cha hao wateswao. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Hakuna mwenye huruma zaidi ya Mungu.
Ndiyo. Hey.
Anayekuhurumia kwa viwango vya juu sana ni Mungu jamani.
Ndiyo.
Ndio maana anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Yesu.
Sijasikia rais yoyote, sijasikia mkuu yoyote wa dini akiwaambia watu njoni kwangu ninyi nyote.
Ndiyo.
Mwaliko huu aliutoa Yesu peke yake.
Yes.
Yesu ndiye ambaye alitoa mwaliko kwamba njoni kwangu, Wasukuma wote, Wabena wote, Wadigo wote, kabila mbalimbali, watu weusi, watu weupe, kwangu kuna pumziko.
Yesu. Ndiyo. Yesu. Ndiyo. Yesu. Amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kwa hiyo kwenye taabu yako, anayefuta machozi yako baada ya kufika mbinguni ni Yesu mwenyewe.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Zaburi 25:1 anasema, E Bwana, na kuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kushinda. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Bwana, nimekutumaini wewe nisiaibike.
Yes.
Ukimtumaini Bwana hautaaibika. Watu wameaibishwa, wameaibishwa na vikoba, wameaibishwa na mabenki, wameaibishwa, wameaibishwa, wameaibishwa mtaani.
Ndiyo. Ndiyo mama.
Lakini ukimtumaini Mungu, mtu wa Mungu, utaaibika.
Yesu. Amina.
Aibu huleta kilio, aibu huleta kifo, aibu hufanya mtu akimbie mji, aibu hufanya mtu aache wokovu, aibu hufanya mtu ahangaike.
Ndiyo. Ndiyo. Hey.
Bwana asifiwe.
Amina.
Pigie Bwana makofi yanayostahili.
Yes, glory.
Anasema nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kushinda.
Hiyo.
Kuna watu wamekaa wanasubiri anguko lako. Wamekaa subiri unashindwa wapi?
Hiyo.
Wakabe nafasi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Umeenda tu likizo, umemkaribisha mtu. Unarudi unashangaa, he, yamekuwa haya tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Namkumbuka mama mmoja alienda kusoma. Akamwacha binti wa kazi. Akasoma mwaka wa kwanza akarudi. Lakini mimi nilimwambia, na wewe bwana, saa nyingine ukienda shule ukirudi unakata mwaka mmoja unarudi, nataka nimalize kabisa, malize kabisa. Nikasema haya. Akaenda akarudi. Alivyorudi mwaka mwingine, binti wa kazi, dada naomba chai. He, kwani hujui sufuria ziko wapi?
Hey.
Jamani, huyu mtoto mjeuri mbona hata simuelewi. Jamani nasikia njaa jamani, hamjapika. He, si upike mwenyewe, jiko unaliona. He, muda kukupikia ushapita.
Hiyo.
Jamani huyu dada hamna simuelewi. Watoto waamshe asubuhi waende shuleni, wanachelewa, gari linapita. Ha, umezaa wewe kuamshie mimi. He, tuheshimiane.
Hey.
Oh, jamani.
Hiyo.
Hey. Jamani, dunia imejaa uovu.
Yes.
Dunia imeharibika.
Hiyo mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Baadaye mnangemwambia wewe, hivi akili yako imeenda wapi? Tena wewe umeokoka. Roho wa Mungu asemi ndani yako.
Hiyo.
Wewe, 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 funguka kwa jina la Yesu.
Yes mama. Hiyo.
Akarudi wakati mwingine binti ana mimba. Ha, wewe, wewe, wewe. Nini bwana? Hey. Nini?
Hiyo.
Kwani cha ajabu kipi? Eh? We baba fulani, huyo binti. Sasa ndio hivyo, si maisha. Anataka naye na watoto.
Hiyo.
Mbaya.
Sana mama.
Yule mama mpaka leo alihama ile nyumba. Na ni msomi, hapati kazi. Binti aenda kumtengeneza. Akahama mwenyewe.
Hiyo.
Kila akienda kueleza hivi ana watu nini? Vyeti vinasoma, vyeti vinasema. Ni mtu aliyesoma lakini hapati kazi. Anahangaika tu. Bwana asifiwe.
Amina.
Kilio cha ndani. Yuko na kilio.
Yes.
Amweleze nani? Amwambie nani? Watu sio wenye hekima tulimwambia wewe, wewe.
Hiyo.
Madarasa na akili wewe.
Hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa mtu kama huyo anahitaji, yani anahitaji uponyaji wa ndani.
Yes.
Anahitaji msaada wa ndani.
Ndiyo.
Yesu amfute machozi yale ya ndani.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes, amina mama.
Aponywe ndani ya roho yake kwanza.
Ndiyo.
Vinginevyo unakuwa mwehu. Kama una Mungu unawehuka.
Ndiyo.
Hayatakupata wewe kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai.
Hayatakutokea wewe kwa jina la Yesu.
Yes mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Esther sura ya 9 mstari wa 20. Biblia inasema, basi Mordekai aliandika mambo hayo naye akapeleka barua kwa Wayahudi wote waliokaa katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero alipokuwa katika karibu na waliokuwa mbali, kuwaonya wazishike siku 14 ya mwezi wa Adari na siku ya 15 yake mwaka kwa mwaka, ambazo ni siku ya Wayahudi walipojipatia raha badala ya huzuni, na kwa kuwa sikukuu badala ya kilio, wazifanye siku hizo ziwe karamu na furaha na kupana zawadi na za kuwapa maskini vipawa. Bwana asifiwe sana.
Yes, amina.
Wayahudi walikuwa wauawe wote, taifa liangamizwe, taifa lipotee, lisionekane juu ya uso wa nchi.
Hiyo.
Lakini Bwana kwa mkono wake akawatetea.
Yesu.
Walitegemea kifo wakapata raha.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakapewa masharti, wakaambia kila baada ya muda fulani mtakuwa na sikukuu fulani, lakini msisahau kutoa sadaka, msisahau kujali masikini.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Akikutoa hatua moja kwenda nyingine, usimsahau Bwana.
Yes. Amina mama.
Umelia kilio, unahitaji mtoto. Umelia kilio, unahitaji mme. Umelia kilio, unahitaji kazi. Bwana akikutokea, usimsahau Bwana.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wayahudi wakaambiwa, msisahau kutoa sadaka kwa masikini, kwa wahitaji, maana mngekufa, mngeangamia, mngepotea, lakini kwa neema ya Mungu na kwa mkono wa Mungu mko hai.
Yesu. Ndio.
Mkumbuke fadhili za Bwana.
Amina.
Watu wa Mungu, tukumbuke fadhili za Bwana.
Yes, amina mama.
Kumbuka fadhili za Bwana.
Ndiyo.
Piga picha miaka 10 ulikuwa wapi wewe? Ulikuwa wapi?
Ndiyo.
Ni kweli ulikuwa hivyo? Ni ukweli ulikuwa hivyo?
Hapana.
Neema ya Mungu imekusaidia mahali fulani.
Yes. Amina.
Kumbuka fadhili za Bwana. Kumbuka wema wa Bwana.
Ndiyo mama.
Kumbuka upendo wa Bwana uliokusaidia.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Wayahudi walikuwa na kilio, wakaomboleza, wakavaa magunia, wakalia. Maombi hugeuza vitu wapendwa.
Yes mama.
Maombi hugeuza mauti kuwa uzima.
Amina.
Maombi hufanya mtu asiyezaa akazaa.
Ndiyo.
Maombi hufanya mtu mgonjwa akapona.
Yes, amina.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Sasa umeombewa, una mtoto, unalia, jamani nahitaji mtoto, unaombewa, unazaa mtoto, huonekani kanisani. Ukiulizwa, Joji analia siku hizi, nakwambia ananyonya huyo mwenzangu, nikiamka chuchu zote zinawaka moto.
Hey. Ndiyo.
Nikaangalia saa 4, mwenzangu, na ibada zenu zilivyo ndefu. Kama mwenzangu wewe Joji ulimpata wapi wewe?
Hey. Ndiyo.
Ulimpata madhabahuni, mrejeshe madhabahuni.
Yes mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe kwani uko ibada? Tangia nimeolewa na kuambia yule bwana nakwambia, yani hataki hata mguu wangu utoke nje. Wewe.
Ndiyo.
Wewe.
Hey.
Yeye nakwambia yani kila mahali tuko wote. Haya.
Ndiyo.
Ulimpata wapi? Kwenye maombi.
Ndiyo.
Kitu kinachopatikana kwenye maombi kidumishe kwenye maombi.
Amina.
Bwana asifiwe.
Yes. Amina mama.
Hata wanaoenda kwa waganga wa kienyeji waga wanarudi mwaka kwa mwaka, wanapeleka sadaka kule.
Mwaka. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tulimwombea mtu mmoja akafunguliwa, baadaye mambo yakarudi. We, si tulimwombea? Anasema tulitoa sadaka tena. Si unaona?
Ndiyo.
Wanatoa sadaka kule tena. We sadaka yako shilingi 100, mfukoni una 5,000. Wewe ni mchoyo, haujamjua Mungu anayefuta watu machozi.
Ndiyo. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na 5,000 hapa mwenzangu, haka hapo Mwenge hapo. Kichipsi changu na yai moja. Aka mwenzangu napeleka 100 inatosha. Wewe.
Hey.
Machozi hajakukuta wewe, haujalia wewe.
Yes mama.
Waliolia wanajua.
Ndiyo.
Wanajua Mungu alikowatoa, wanajua.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mtu anajua mimi sikuwa na chochote, mimi si lolote, mimi si chochote, Mungu amefanya hiki na hiki.
Yes. Ndiyo.
Alafu unabana shilingi 10,000 mfukoni. Tena jamani. Unaweza ukaja pembeni kwamba ana change kabisa. Bora sisi tuna masanduku, ashukuriwe Bwana. Tuna masanduku sasa hivi. Chwa chwa imeishia hapo.
Ndiyo.
Makanisa ya zamani mimi niliyosali, mtu anakuja kabisa anatoa shilingi 5,000, anachangua kacha kacha, anachukua shilingi 2,000. Eti change. We
Ndiyo.
andaa sadaka yako nyumbani wewe.
Yes.
Iseme, itabirie. Baba, naenda kutoa 700,000 hii kanisani. Naomba nikumbuke, nifute machozi yangu. Nina kilio, watoto hawasikii, mke hanisikii, mke wangu hatulii nyumbani, wala hapiki, wala hapakui, hajali familia, kitanda hatandiki huyu mama. Naomba Bwana kwa sadaka hii Mungu nifute haya machozi.
Uone kama Mungu hajakufuta machozi.
Hiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini unakuja tu kuna kufuta machozi leo. Haleluya. Yaani mlima wa moto una mambo.
Ehe.
Leo nakwambia leo machozi. Wewe.
Hiyo.
Aliyetufuta machozi wa kwanza ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yes mama. Hiyo.
Akatoa uhai wake, akafa msalabani, akapigwa, akaangikwa na wenye dhambi.
Yesu. Hiyo. Yesu. Hiyo mama. Hiyo.
Tumemlipa nini Yesu? Tulimpa nini Yesu?
Hakuna.
Alitupenda tungali wenye dhambi, akatoa uhai.
Hiyo.
Hivi wewe unaweza kutoa uhai wako kwa mke wako wewe, au kwa mume wako, au kwa ndugu yako? Unaweza wewe?
Hey.
Wengi wetu hapa tunajua kutukufiwa kunauma, lakini ukisindikiza mwili pale usikia tu kale salama, nenda nenda baba nenda, lakini hadumukii ndani ngo.
Hiyo.
Hata akilia anazimia, tunamwaga maji pa, akiamka jamani mwanangu, na mama weka udongo, haingii mle ngo.
Kweli. Yes mama.
Enda mwenyewe, unaenda mwenyewe.
Hiyo.
Hata mke alikupenda, hata mume alikupenda, ukifa tunakuzika mwenyewe, Kinondoni mwenyewe, Mbagala mwenyewe, wapi mwenyewe, maana kila mtu atatoa hesabu yake.
Yes. Hiyo. Yes. Hey. Amina mama.
Alafu wa baba wakifiwa, bwana, Chineke wa baba ndio hatari.
Hiyo.
Yaani kule pale kwenye msiba pale anatokezea tu mama pale pale kwenye msiba. Mimi nimeona hivi live kumfariji baba uliyefiwa, kuna kasupu umekula baba, pole jamani, pole mama, nani ameondoka, pole pole.
Hey.
Kasupu anaweka hapo, baba naye kidogo,
Hiyo.
kazi ya Mungu, kazi ya Mungu.
Yes mama. Hiyo.
Nimeona hivi kwa macho, ameona. Yaani kwenye msiba mtu anatengeneza mazingira ya kupata yule mume.
Hey.
Ushike moto kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Hey.
Nimeona
Hiyo.
baba analia, jamani, jamani, mke wangu jamani, mama Mgeta alikuwa anahubiri. Mama Mgeta jamani, Mama Mgeta mpambanaji.
Hey. Hiyo.
Bwana asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Hey.
Watu wanaangalia fursa. Yaani wewe unalia, mtu anaangalia fursa.
Yes.
Sasa mimi nikamshangaa yule mama. Roho nikashuhudia huyu anaangalia fursa hapa. Yaani ukifika tu pale ukitaka tumfiwa unamuuliza hivi mfiwa yuko wapi? Nimemfungia huku chumbani. Mmemfungia wewe, nyumba ya mwenzako amekufa hajazikwa, chumbani kwake unakuja kufanya kitu gani? Mwanga wewe.
Hey. Hiyo.
Nimemfungia huku ndani huku jamani. Amechoka. Yaani jamani amechoka. Walikuwa wakipendana jamani. Vitenge sare sare yani. Sijui itakuwaje. Unamuuliza hivi amekula? Tayari mmemtezeka ugali kalaini na matembele.
Hiyo.
Shinda shetani kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu aliye hai. Hey.
Mwenzako amehangaika, amejenga mji wake, amesumbuka, ametoa jasho lake, si ukae kidogo basi.
Hiyo.
Hapo hapo hii nyumba nakwambia Yesu ina mbaya, kumbe kujui namba 6 jamani, kubwa chini la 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 la. Nakwambia hapa hapa ndio hapa. Kufa kufaana.
Hey.
Kufa kufaana.
Hiyo.
Wanadamu ni wabaya.
Hey.
Aliye mwema ni Mungu peke yake ndiye mwema.
Yesu. Lina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wa baba ni rahisi. Huo ndio ukweli.
Hiyo.
Huo ndio ukweli. Samahani, lakini huo ndio kweli. Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Hasa wewe mtu ile siku amefiwa kweli analia. Yaani ndio analia na uchungu, wewe ndio unapika supu pale. Kuku wa kienyeji amekaa na karoti na hoho.
Akilala anakumbuka, jamani amekufa lakini nimeletewa hoho na karoti.
Hey.
Jamani, huyu mama mwema kanipikia ugali mlaini na vimatembele jamani.
Ehe.
Jana kaita majani ya boga hapa na jamani, jamani, jamani. Tayari kacha connection.
Hey.
Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Usiwe hivyo, ukienda kuzika zika. Lia na Elia, neema bado ipo.
Yes. Amina mama. Hiyo.
Bwana asifiwe.
Yes, amina.
Mpigie Bwana makofi yanayostahili.
Amina. Yesu.
Binti, hata ukipata kijana kaa kimya.
Ndio.
Matapeli wako wengi.
Yes.